Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati letu la michezo, tukiendelea kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Pacha wa SAIDO kuanza kazi Yanga, pacha wa SAIDO kuanza kazi Yanga baada ya kuenea kwa tetesi nyingi juu ya usajili wa striker mpya wa Yanga raia wa DRC Congo ambaye ni mchezaji wa zamani wa timu ya ANGERS ya UFARANSA FEREBORRY, ambaye ametajwa kama pacha ya SAIDO Ntibazonkiza. SAIDO anatarajia kutua nchini na kujumuika na kikosi hicho tayari kuanza kazi. Tayari Yanga wanadaiwa kumalizana na Dor kupitia makamu mwenyekiti wa kamati ya usajili ndani ya Yanga Sports Club Engineer Hersi Said ambaye tayari ameshamaliza biashara na vibali vya mchezaji huyo. Dor ambaye ana umri wa miaka 31 akitokea Brazzaville ya DRC Congo. Dor hadi anaingia lada za Yanga ni mchezaji huru pamoja na huko nyuma kuwahi kukipiga katika klabu ya ANGERS ya UFARANSA. Chanzo chetu makini kimeeleza kuwa tayari Hersi amemaliza dili hilo na muda wote kuanzia sasa ataanza kuchapa kazi hiyo baada ya taratibu za timu hiyo kuwasili jijini Dar es Salaam ikitokea Sumbawanga waliokuwa na mchezo dhidi ya Tanzania Prison. Kwa sasa kila kitu kuhusiana na mchezaji huyo kimekamilika na kitu kikubwa ambacho kinasubiriwa ni timu kurejea Dar kisha yeye kuanza majukumu yake. Viongozi tayari wameshamaliza kila kitu kuhusiana na vibali vyake na sasa yeye ni kujumuika na wenzake kwa ajili ya kuanza kucheza, kilisema chanzo hicho. Hivi karibuni gazeti hili lilimkariri Engineer Hersi Said akitamba kuwa wapo kwenye mazungumzo ya mwisho na mchezaji ambaye atakuja kuingia moja kwa moja kikosini, jambo ambalo sasa limeanza kujidhihirisha kutokana na taarifa hizi. Mbali na hapo, engineer pia anadai kuwa anafikiria swala la kumrejesha Richard Makambo anayetumikia Horoya AC ya Guinea kwa kuwa mashabiki wa Yanga wamekuwa wakionyesha kuwa na nia ya kutaka arejee klabuni hapo. Hiyo ndo habari ambayo inahusiana na usajili ndani ya Yanga Sports Club kupitia dirisha dogo la usajili. Unaambia kwamba Richard Makambo huenda naye akarudishwa Yanga Sports Club kwa msimu huu 2020 2021. Je, unazungumziaje kuhusiana na usajili wa mchezaji huyu ambaye ni raia wa DRC Congo, lakini pia na Richard Makambo, wote kwa pamoja wanataka wasajiliwe kupitia msimu huu, lakini pia na dirisha hili dogo la usajili. Je, unahisi kikosi cha Yanga Sports Club kwa raundi hii ya pili kitakuwaje kama kitakuwa kina mchezaji huyu lakini pia na Richard Makambo, kama unavyokumbuka yale yote ambayo aliyafanya alipokuwa akiwatumikia wananchi, mara baada ya hapo akawa ameondoka na kwenda timu ya Horoya AC ya nchini Guinea. Je, akirejea Makambo lakini pia na mchezaji huyu lakini pia na wachezaji wengine ambao wapo hadi hivi sasa akina Ntibazonkiza na wengineo, unahisi Yanga Sports Club watakuwa na kikosi cha aina gani? Share maoni yako kwenye pale comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.